Mpenzi mtazamaji wa kipindi ukipendacho cha Maria ambacho ni kipindi cha runinga ya Citizen, karibu tena tuendelee kukuonyesha basi chenye kita happen kwenye next episode, na hapo ndipo utaona Thomas akiwa amefukuzwa kule kwa Victor, kwani kulienda namna gani? Before basi ni kuonyeshe mengi kuhusu hiyo, ngeweza kuomba uweze kusubscribe na ufinye ama uturn on the notification bell ndio tukiupload video mpya hivi, na kama utapendezwa tu uta subscribe na kuturn on the notification bell, tukiupload video utakuwa wa kwanza kuipata. Na basi moja kwa moja hadi Maria, kipindi ni cha next episode, na hii ni prediction chenye ambacho kita happen kwenye next episode. Hapo ndipo utaona Thomas ambaye basi alikuwa mfanyikazi kule kwa Boss William kwa sahihi ambayo inamilikiwa na Victor akiwa amefukuzwa kutoka kwa kazi, kwani kulienda namna gani? Baada ya Victor kuelezwa vyenye Thomas basi walikuwa wanashirikiana pamoja na huyu anaitwa Meja, halikadhalika Thomas venye walikuwa wanashirikiana na Sandra, yani alikuwa ana double. Sasa kumbuka hiyo yote ni Sofia alikuwa anamwelezea Victor. Victor sasa ako na ufahamu mpya kuhusu Thomas na hii itamfanya hamshuku. Kumbuka aliweza kuota ndoto mbaya zaidi ya kwamba babake ama ukipenda Boss William aka Mzee Kipara ameweza kumwambia ama ameweza kumkujia huko na kumuua. Ameweza kuota hivyo. Kwa hivyo lazima Victor akae very very careful, very very careful. Na baada basi ya kusikiza ama kupata habari ya kwamba Thomas walishirikiana na ukipenda Meja ili kumchunguza huyu mtu anaitwa Sandra, aliweza kushangaa sana, na hivyo huenda akamfukuza Thomas kwa sababu ya kiusalama, kwa sababu hatamwamini. Ataenda amfukuze Thomas kule jumbani, lakini Sofia hatataka Thomas abaki kwa sababu anataka kumtumia. Kumbuka Sofia anakumbuka vizuri sana tena zaidi wakimtumia huyu Thomas kutuma message ya kwamba Victor si ndugu wa Louis ama Victor babake si Boss William na kadhalika. Kwa hivyo Sofia anajua venye Thomas hufanya kazi na angependa sana Thomas abaki, lakini Victor atakuwa na shaka ama atakuwa na mshuku Thomas. Ndio maana basi hatamfukuza. Kumbuka haya yote ni kwenye next episode. Kipindi ni cha Maria Citizen TV. Na je, penzi la Louis na Maria linapotea ama linazama? Kwani kutenda namna gani? Hii ni baada basi ya Louis kufahamu babake mzazi Mzee William alihusika basi kupata mali yake katika udanganyifu ama aliweza kumkosea babake Maria, na Maria kumbuka atafahamu. Ukumbuke hiyo ni kwenye next episode. Atafahamu ya kwamba huyu Boss William alihusika basi katika kukosekana kwa wazazi wa Maria, na mali ya Boss William ilikuwa ni mali ya familia ya Maria, na hapo ndipo kutakuwa na kizungumkuti. Kumbuka kuna mapenzi hapo kati ya Louis na Maria, na sasa katikati hapo kuna kitu ambacho akieleweki, yani babake Louis alihusika katika kuwaua ama kupotea kwa wazazi wa Maria. Hata wewe mpenzi mtazamaji, niambie, what do you think will happen between Maria and Louis? Wataoana? Kuna basi wengine walikuwa wanasema hapo mwisho mwisho wataoana, na kuna wengine nilisoma maoni ya watu Wengine wanasema basi huenda harusi itakuwa kwa sababu ya hizi mambo mengi ambayo basi inajitokeza. Je, maoni yako ni gani? Maoni yako ni yapi? Kumbuka kutuandikia maoni yako kwenye comment section. Usisahau basi kusubscribe kwenye hii channel Gusii TV na ufinye the notification bell, ndio tukiupload video hivi weze kuwa mtu wa kwanza kuitazama. Na basi mliweza kuniambia the reason why I'm doing this. Mliweza kuniambia nikifanya the separate video ya prediction of what will happen next in Maria program aired in Citizen TV, mtaweza kunisupport, mtaweza kuview, bora tu mimi nikae nikiwaletea the episode on time. That is exactly what I'm doing. I'm doing my best so that to make you happy. When you are happy, it is also my happiness. Because my mission is to entertain, to inform, and to educate you. And when nikitimiza basi hizo my mission, basi ni furaha yangu. Je, wewe mwenye unapata hii video for the first time, mwenye unasikiza ama una watch for the first time, what do you think? What is your comment? Ebu maoni yako niyasome kwenye comment section. Ukisema basi mimi ninafanya kitu ambacho basi sifai kufanya, ama labda nimekubore in one way or the other, kumbuka kuandika comment ni free. So enda hapa chini hapa, mimi sifungi comment venye wasi wengine hufanya. Mimi na open hiyo comment section, ukae free, uandike anything, bora tu ufuate the YouTube community guideline. Mimi nitaweza kusoma kama basi comment yako ina make sense. Hakika wewe ni mtu wa maana, kwa sababu utaweza kunisaidia niweze kuimprove in one way or the other. Ama namna gani wazito? Kama umefika hapa na umewatch mpaka huku, wewe ni mzito na nimekutii, na basi nitakuundia video ya Maria next episode hapa. Thank you.